Nataka hayo matofali mnayatoe.
Sawa sawa.
Ikiwezekana vile vichaka vile mvitoe.
Ndio.
Kote huku nahitaji kuwe vizuri, kuwe safi. Hapa utapunguza punguza hapo udongo udongo pawe flati. Alafu hii nyumba nataka nibomoe, nataka nijenge msingi imara hapa, tusimamishe jengo kwa ajili ya kibiashara.
Sawa sawa bosi.
Tumeelewana?
Hapo tumekuelewa.
Yeah.
Ndio.
Nadhani kazi imeisha. Ah, bana, mimi niwaache basi muendelee na majukumu. Kikubwa muwe uharaka, nataka uharaka na uchangamfu, bidii. Tumeelewana?
Ndio.
Eh, sitaki legelege.
Sawa.
Nataka kazi ishe haraka haraka, nijenge msingi.
Sawa.
Haya, tumeelewana.
Basi tutakutokea baadaye.
Haya, poa. Basi mkimaliza nitakuja kukagua na nitalipa malipo.
Ah.
Haya.
Mwanangu, ili zito njoo nisaidie kule.
Haina noma mwanangu.
Ila mwanangu anampakazia demu amesema hapo kazi yenyewe sina.
Wewe
Sasa nimempa mimba.
shida yako wewe unapenda sana mademu.
Ah, wewe mwanangu, wewe.
Tafuta kwanza hela nakuambia unielewe.
Wewe hujui kusema mimi msanii. Msanii mkubwa.
Usanii uko maskini unasema msanii.
Msanii wewe.
Angalia usije ukaumia.
Yaani nikitoboa mimi vibosi vyote kudadeki. Wataona.
Usiwe na kinyongo na mtu moyoni.
Na eh.
Au unasemaje? Komaa yani tufanye kazi tukachukue posho.
Na eh.
Si unajua baba mwenye nyumba naye anataka kodi yake.
Eh, mwanangu.
Sio kwamba tunakaa bure.
Ngoja kwanza wewe. Ah. Sasa mtaniua mimi wewe.
Nini?
Hela yenyewe amesha shinga. Kwa mwanangu, tunaambia umeelewana bosi ya?
Hamna, bado sijaelewana naye.
Kumbuka wewe ndio umenitoa nyumbani mwanangu.
Sawa, bosi anaonekana ana roho nzuri, atatugea posho nzuri kabisa.
Sema na roho nzuri kudadeki. Oya, mimi asiponipa hela.
Posho uhakika, ndio maana ametupa kazi.
Ah, sema nini ndia?
Be.
Sema unazingua. Mimi napata shida kuja mpaka kwenu.
Unazingua na nini? Mimi masomo yananibana, afu isitoshe babangu ananilinda sana.
Ah.
Afu ananisisitiza nisome.
Mzee wako je, kwa mimi unipendi.
Sio kwamba sikupendi, nakupenda, baba ananilinda, anasema nisome.
Sema sometime moja, si Jumamosi na Jumapili mwendi shule.
Ndiyo, sawa.
Sasa dakika kama hizo unakuja pale magetoni. Sasa
Mi baba mkali.
Sasa mzee wako nini? Mzee wako yani siku za Jumamosi si unakuwa nyumbani hapa. Sometime naona kama unipendi tu mimi basi.
Nakupenda, sio kwamba sikupendi bana.
Ah, basi ungekuwa unakuja kama unanipenda mimi.
Ah, basi Jumamosi nitakuja.
Hapo mimi ndo hapo nifurahisha.
Haya, sawa.
Hii sio ngumu, bora tumwamini bosi. Sema wewe jamaa hujiamini sana wewe.
Sio ngumu. Sio ngumu hii kazi.
Wewe unajiamini.
Ah, sawa, sawa, nitakuwa najiamini sawa. Ehe, akitupa 2000.
Hawezi kutupa 2000 bosi muelewa.
Mwanangu, kumbuka mimi nimeoa mwanangu.
Sawa umeoa, wewe ulikimbilia majukumu, sema mapema.
Ah, sasa akitupa 2000 utafanyaje? Mfano ametupa 2000.
Tutaangalia cha kufanya.
Hey, mimi nadili na wewe. Oya, nakuja kula kwako mwanangu.
Tufanye kazi. Maneno mengi ya nini, tufanye kazi.
Ah, nakuja kula kwako.
Tupige kazi.
Ah, usiniambie tupige kazi, niache mimi.
Twende tupige kazi, usiwe mzembe mtoto wa kiume.
Naomba niende mke wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sawa maana basi si utakuja Jumamosi?
Eh, nitakuja.
Sana nakupenda sana ndio.
Na mimi nakupenda pia.
Sawa.
Halo.
Be baba.
Nani nakupenda pia?
Ah, hamna mtu.
Nilikwambiaje kuleta wanaume nyumbani kwangu?
Ba jaja mtu.
Ndani. Ndani haraka. Wanaume nakupenda pia nakupenda. Ndani.
Sawa baba.
Ndani haraka huko.
Sawa baba.
Na usitoke huko ndani, sawa?
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Ah, mke wangu.
Niambie mume wangu jamani.
Da, zapa za misele.
Ndio. Nzuri. Ila nimetamani udongo mume wangu hapa.
Ah. Ah.
Maana nimetamani na kuwa kwa karanga.
Umetamani? Ah.
Njoo nipumzike kwanza.
Ah.
Baridi.
Mama ita tena.
Eh.
Ah.
Mama.
Ah.
Fanya hivyo na mume wangu jamani. Nenda bana nenda.
Ah. Ah.
Eh.
Sawa, nakuja dakika 0 sawa.
Yeah.
Yaani huyu mwanaume huyu anaona akili yangu yenyewe haifahamu. Mimba sio ya kwake. Napo nimemtuma sasa kaninunulie chips huko, akaninunulie na momaita. Kwa hapo kikitoka huko nakisubiri hapa. Hapa nakisubiri kitoka huko najua kitu gani kitachoniletea. Sasa kitaenda kunichotea maji ya kuoga kitanipashia hapo. Mimi nioge nilale. Hapo nitakituma tena kiende huko. Chana nacho kwa sababu hakina issue, ni kukichuna tu. Kinalea mimba ambayo sio ya kwake, atalambwa shauri yake.
Nani? Karibu.
Okay, babako nampata?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba ametoka sasa hivi?
Ameelekea wapi?
Sijaelewa, alitoka tu.
Okay, kwanza nimpigie.
Sawa.
Staalamu. Ah, mimi nipo hapa kwako hapa nimemkuta binti yako. Nina shida na yeye azati sana. Haya, sawa, utanikuta basi hapo. Sawa sawa.
Ah, ndugu yangu.
Ndio, habari za leo? Naam.
Vipi ndugu yangu?
Safi za siku.
Salama, karibu.
Asante.
Diana. Njoo mwanangu. Kulikoni mbona mkusimamisha nje hapa?
Ah, ndio hivyo nimekuja nina shida muhimu ya kuongea na wewe. Mzee mwenzangu.
Mbona hujamkaribisha mgeni wala kumpa maji?
Aliniambia nakutaka wewe.
Kwa hiyo huyu ufahamu kama ni babako?
Sikujua.
Tabia wapi hiyo binti yangu?
Nisamee baba.
Ah, okay, hamna shida. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ah, karibu ndugu yangu. Jisikie nyumbani.
Asante. Asante sana.
Hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Ehe, boss.
Sasa hizi
Ah, nzuri.
mfanyeje?
Alafu nilikuwa nakuja kwako hapo da.
Alafu ndo nilikuwa nimetoka kuangalia kazi ise. Kazi ile mmeifanya sana.
Tumemaliza.
Ngoja kwanza niwape posho kwanza. Unajua aliyesema mvumilivu hula mbivu hakukosea. Yaani alijua kwamba hamna kazi yoyote usiyofanya kama una uvumilivu.
Bosi, bosi, ndo hii hela.
Eh.
Ah! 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 Ah. Sasa nitafanyaje? Fanya nichukue tu hizi. Bosi, kwa zetu wawili au ya kwangu peke yangu?
Kwani wewe kazi mlifanya wawili, ulifanya wewe mwenyewe?
Tulifanya wawili, ndio maana nimekuuliza.
Ndo malipo. Unajua tena kipindi hiki ni cha Samia, hela ngumu. Kwa hiyo tulifanya fanya hapo mgawane hivyo hivyo, mkipata kidogo, riziki anayepanga ni Mungu.
Ah.
Sasa unaumiaje hela hiyo kidogo? Sasa nadhani utaishi vipi?
Ah, sawa bosi, baadaye.
Hivyo hivyo.
Ah, hapa hapa kuku.
Naletea usumbufu hapa. Kidogo kidogo utafika bwana.
Sawa bosi.
Ah.
Hapa kuku.
Ndugu yangu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ah, kabla ya yote kwanza ndugu yangu naomba angalau hata uweze kupata kajuisi au tumaji nini safi.
Ah, mimi naomba maji.
Naomba maji eh.
Ndio.
Diana, njoo binti yangu.
Abe baba. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Be baba.
Naomba mletee baba maji hapa.
Sawa.
Eh. Kwa kaka, madili ni magumu, kwa hiyo kulingana na maisha tunafanya madili. Kwa hata mimi kuwa na mali kama hizi ni kwa sababu ya madili. Kwa kila kitu kinahitaji connection.
Ndio. Kwani punguza stress kidogo?
Ah, okay, karibu.
Asante.
Ah, basi nitakuhitaji tena binti yangu.
Sawa.
Haya.
Da. Kweli maji ya matajiri ni matamu.
Na umeona eh?
Ah, nimeona.
Kaka, maisha ni mazuri ukiwa na pesa.
Eh. Da.
Kwanza ukiwa na pesa hakuna anayekudharau.
Ah, no. Ndio.
Eh, kwa hiyo cha msingi kabisa kaka, wewe tafuta pesa. Hakuna ambaye atakudharau. Maisha mbona sipo? Eh? Kwa kaka, tafuta pesa upate kumiliki mjengo, upate kula bata. Kaka sikia.
Ndio.
Kaka, ukitaka kuwa tajiri lazima utoe kafara kwa tayari.
Ndio, niko tayari.
Unaitika kirahisi rahisi, uko tayari?
Niko tayari kwa kitu chochote.
Mbona kama umejipanga kweli? Uko tayari kumtoa mkeo?
Kwa mke hapo sasa. Sasa mbona kama unanitishia?
Sio nakutishia.
Unataka kuwa tajiri, uko tayari kumtoa mkeo?
Ai, naomba nifikirie basi, nipe siku ngapi nifikirie.
Sawa, lakini mimi nikajua labda umekuja labda ndio ushakubali, kumbe mpaka ujifikirie. Basi kajifikirie mimi
Si unajua kila maamuzi itakiwa kukurupuka.
Lakini
Inabidi ufikirie.
Lakini naomba hakikisha unakubali. Maanake haya maisha unayoishi wewe sio maisha ambayo unatakiwa uishi. Kwa hakikisha unafanya nini? Unakubali. Si ndio hivyo ndugu yangu? Kama ushanielewa basi jaribu kufikiria, endapo tukutana siku nyingine basi sawa.
Okay. Nashukuru sana.
Nadhani ulihitaji nikupe siri ya mafanikio na nishakupa siri ya mafanikio. Kwa ndio hivyo kaka.
Asante sana.
Basi tuko pamoja.
Nashukuru kwa ushauri.
Ah, basi kaka.
Asante. Basi mimi naondoka.
Hamna shida.
Okay.
Karibu sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Sawa, kuwa na pesa lazima uwe na juhudi kutafuta. Unafikiri pesa ni kitu vipi? Jana,
Baba.
hebu toa maji hapa.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani. Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani. Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani. Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Nunde. Kila siku nina aso tena nina kaza, mawazo mengi magumu kichwani ninawaza, shida za dunia zinanichakaza, nuru imekimbia nimebaki kwenye giza, najituma sana usiku misilali tena napambana ila bado.
Ah, mke wangu.
Ambe.
Leo nina furaha. Hey, ngoja kwanza nikuoneshe. Yaani leo na mahela. Na mahela mengi. Sasa naenda kununua udongo, kuku, si na nini na momaita. Chukua sasa.
Wewe ndio hela za kuniletea hizi mimi wewe? Eh? Unaniletea hela uchafu hizi mimi unaniletea hizo hela? Au nimekwambia hizo zitanitosha matumizi yangu yote?
Mama, sasa ndio hizo nimepata.
Hebu toka na hela zako hapa.
Ah,
Muone tu.
basi.
Hebu niondoke hapa.
Basi ngoja nikatafute zingine.
Okota takataka zako hizo. Nenda nazo huko.
Sasa mama.
Kwenda huko bwana. Hebu nenda katafute hela. Unakaa kaa tu njiani tu hapa.
Ah, ila ya maisha haya.
Njoo, njoo hapa kwanza.
Bora eh?
Nenda katafute hela huko.
Eh. Da.
Unakuja kufanya nini hapa? Muone kule. Hebu katafute hela.
Ah. Sawa tu. Yataisha. Niache.
Nimekaa kaa tu kama lizozo. Ashanikatisha hata mudi wangu. Mwanaume mwenyewe ashanikata mudi huyu. Sasa usije na hela huko utaniona.